Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen.
Oh, Waymaker, miracle worker, promise keeper,
Amen. Asante sana.
Thank you so much.
light in the darkness, my God,
Amen.
Amen.
that is who.
Basi tutakuwa na usomi ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza,
Read First Samuel,
Samueli wa kwanza sura 17.
First Samuel chapter 17.
1 Samuel
First Samuel
chapitre 17.
chapter 17.
Ni vizuri tungelisoma chapitre yote, lakini nitafocaliser ku quelques versets
We like just to read the whole chapter, but I'll focus just on some verses.
na nitaanzia ku verset 31.
And I'll start from verse 31st.
Nitasoma kwa Biblia yangu ya Kifaransa.
I read in the French Bible.
Samueli wa kwanza sura 17 kuanza 31.
First Samuel chapter 17.
Lorsque on eut entendu les paroles prononcées par David, on les répéta devant Saul, qui les fit chercher. David dit à Saul que personne ne se décourage à cause de ces Philistins. Ton serviteur ira se battre avec lui. Saul dit à David, tu ne peux pas aller te battre avec ces Philistins, car tu es un enfant. Et il est un homme de guerre dès sa jeunesse. David dit à Saul, ton serviteur faisait paître les brebis de son père. Et quand un lion ou un ours venait en enlever une du troupeau, je courais après lui, je les frappais et j'arrachais la brebis de sa gueule. S'il se dressait contre moi, je les saisissais par la gorge, je les frappais et je les tuais. C'est ainsi que ton serviteur a terrassé le lion et l'ours, et il en sera du Philistin, c'est incirconcis comme l'un d'eux, car il a insulté l'armée de Dieu, du Dieu vivant. David dit encore, l'Éternel qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ces Philistins. Et Saul dit à David, va et que le Seigneur soit avec toi. Saul fit mettre des vêtements à David. Il plaça sur sa tête un casque d'airain et les revêtit d'une cuirasse. David ceignit l'épée de Saul par-dessus ses habits et voulut marcher, car il n'avait pas encore essayé. Mais il dit à Saul, je ne puis pas marcher avec cette armure, je n'y suis pas accoutumé. Et il s'en débarrassa. Il prit en main son bâton, choisit dans le torrent 5 pierres polies et les mit dans sa gibecière des bergers et dans sa poche. Puis, sa fronde à la main, il avança contre les Philistins. Luc chapitre 1er, verset 80.
Luke chapter 1, verse 80.
Watu wanashangala, wanajiuliza Luc inaweza kuwa mo verset 80 kweli?
People asking themselves, can you have verse 80?
Luc chapitre 1er, verset 80.
Luke chapter 1, verse 80.
Or, l'enfant croissait et se fortifiait en esprit, et il demeura dans les déserts jusqu'au jour où il se présenta devant Israël. Amen.
Amen.
Dieu te prépare en secret pour la mission.
God is preparing you secretly for the mission.
Mungu anakutayarisha kwa siri.
God is preparing you.
Mungu anakutayarisha kwa siri.
God is preparing you secretly.
Kwa wale ambao wanakumbuka mafundisho ambayo tulitoa kwa mwezi wa kwanza mwaka uliopita,
For those who remember what you learned the first month in 2025,
nilifundisha kuhusu majira ama masaison ndani ya maisha ya Mkristo, ndani ya maisha ya yule mwenye ameamini.
I talked about seasons in a Christian's life.
Nilizungumzia saison ya kujitayarisha ama saison ya preparation.
I talked about the season of preparation,
Nikazungumzia saison ya majaribu ama matest,
about the trouble season,
na nikazungumzia pia saison ya manifestation.
and season of manifestation.
Mafundisho yangu ya leo nitainsiste kwa hii partie ya saison ya preparation,
My topic today, I'll focus on the season of preparation.
na nitakuwa mfupi sana sababu ni mafundisho yenye tumepata tena kwa miezi zilizopita.
I will be short because we learned about it last month.
Kwa nini na insiste juu ya preparation, kujitayarisha?
Why am I focusing on preparation?
Sababu wakati manifestation inafika, wakati siku ya kazi inaenea, haiko njo siku ya kujitayarisha.
Because when the manifestation happens, when the day of labor comes, it's not the day of preparation.
Daudi hakujitayarishaka kuafronter Goliath siku yenye alifikaka mukaa ya vita.
David didn't prepare himself to fight Goliath in the camp.
Na hii verset 80 yenye tumesoma kutoka kitabu cha Luka, Yohana Mbatizaji, banaongea kuhusu Yohana Mbatizaji.
They're talking about John Baptist.
Hakukuyaka tu akaanza tangazia watu jutu aliumiwaka na Mungu na kusema basi we uko utaendaka tayarisha njia ya Yesu. Hapana.
He didn't come.
Biblia inatuambia il se nourrissait en esprit, il se développait en esprit avant sa manifestation.
The Bible says he was preparing himself in spirit before the manifestation.
Wadada wenye wako hapa, haiko saa yenye vita vinakuinukia
Ladies who are here, not the time when the battle has come,
njo unageukaka mtu wa maombi.
so you can become a prayerful person.
Unageukaka mtu wa maombi mbele vita iinuke, mbele tentation ziinuke, njo unajifunzaka kukuwa mtu wa maombi.
You become a prayerful person for the fight to become before the temptation. You have to learn how to be a prayerful person before the temptation.
Periode ya preparation maisha ya Mkristo,
The decision period,
periode ya muhimu sana, tena sana kabisa.
the period of preparation is so important. So, so important.
Nataka kukurudisha ndani ya masomo fulani fulani
I'd like you to bring you back to some topics
na kukukumbusha kama haugeukake tu mkubwa wa hasard.
and to remind you that you can't become a great person just in hard.
Tu ne peux pas trouver quelqu'un mwenye amekuwa na mahubiri mazuri, anakuwa na maisha ya maombi, anakuwa na témoignage nzuri, haiko tu aseme vilitokea, amejulikana tu hivi par hasard.
You can't see someone who's living well, good testimony. Doesn't happen just somehow in life.
Maisha hasard, ukaishi na uko na dépendre na mahasard, unarisquer kuregretter juu ya nini uko kwa hii dunia.
Hazard. If you live according to the hazards or chances, you may regret why you are in this world.
Watu wengi wenyewe walikuwa bien positionné mu maisha, haikufikaka par hasard.
And people who were great in this world, it didn't happen somehow.
Inawezekana somewhere in their life walijipatiaka muda ya kujitayarisha vizuri,
It's possible in their life somewhere they had time for preparation.
na kwa hii saison ya kujitayarisha
And in this season of preparation,
kuna vitu fulani vyenye naomba utumike hapo.
there are some stuff you have to work on, just the reminding.
Hii ni ukumbusho tu. Kitu cha kwanza kenye na kusii
The first thing you have to work on, I'm requesting you, before reaching there, please
mbele ufike kule mbele, tafadhali kutana na Mungu,
meet with God.
jua Mungu ni nani,
Know who God is.
sababu mwanzo wa kila kitu
Because the beginning of everything is God.
ni Mungu. Biblia inatuambia au commencement, avant toute chose, Dieu.
The Bible says in the beginning, before everything, God.
Avant tout, Dieu.
Before anything, God.
Bien-aimé, ukiremarquer que uko mu masomo ya Mungu,
My beloved, if you realize that you are in the school of God,
jifunze Kumjua Mungu kwa kweli.
Learn how to know Him deeply.
Jifunze kumwelewa ni nani na kumdéfinir selon weye, kudévelopper expérience pamoja na yeye, ili kule mbele ujue kama unaweza mtegemea ama hapana.
Learn how to understand Him, define Him according to you. Make some experiences with Him so there in her head you can trust Him.
Bien-aimés, nous savons notre Dieu, nous avons une expérience avec notre Dieu. Ndio maana kule mbele kwenye tuko naenda, tuko naenda na tuko na confiance, sababu tunajua vyenye tumeona na huyu Mungu wetu maisha, experience zenye tumekuwa nazo naye, tunajua kama kule mbele kenye kitatokea kule hatuna woga, sababu tumeona huyu Mungu kutembea nasi katika moto, kutembea nasi katika magumu, na hakutuacha.
We have experience with our God. That's why there ahead we have the confidence that what we have seen our God, experience with Him, you know there ahead, anything that will happen, we are not afraid because we have seen this God to walk with us in fire, to walk with us in trouble. He didn't leave us, has been with us.
Ametembea nasi kwa uaminifu.
My beloved, when you are preparing yourself, learn to know God.
Bien-aimé, wakati yenye uko najitayarisha, jifunze kumjua Mungu, jifunze kudévelopper expérience ya kibinafsi pamoja na Mungu,
Learn to develop, a personal experience with God.
pamoja na Mungu.
With God.
Danieli anatuambia, Danieli 11 mstari wa 32 anasema, wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Daniel said, he said, those who know their God will be courageous and they will perform greatness.
Ceux qui connaîtront leur Dieu agiront avec fermeté.
Those who know God will act with courage.
Mais si tu ne connais pas ton Dieu, utatenda nini?
If you don't know your God, what will you do?
Qu'est-ce que tu feras sans connaître ton Dieu?
What will you do without knowing your God?
Tu risques de dépendre de toi-même.
You may on yourself.
Risque ni kwamba uwaze ke unajitoshelea wewe mwenyewe.
Think that's just by yourself.
Risque ni kwamba utafanya vitu vyako wewe mwenyewe bila kumshirikisha Mungu.
Risk is that you will do things without partnering with God.
Bien-aimé, ni mwa hii période ya préparation njo Mungu wa wazazi wako, Mungu wa pasta wako anageuka Mungu wako.
My beloved, preparation is the God of your parents, the God of your pastor becomes your pastor, become your God.
C'est pendant la période de préparation que le Dieu d'Abraham est devenu le Dieu d'Isaac.
It's during the preparation that the God of Abraham became the God of Isaac.
Que c'est pendant la période de préparation, ile période yenye Yakobo alikuwa anapita mu mavita na magumu, c'est pendant cette période que le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Abraham est aussi devenu le Dieu de Jacob.
It's during of the prison of season, during James were fighting. During that season, the God of Isaac, the God of Abraham, became the God of Jacob.
Bien-aimé, c'est pendant cette période que mon Dieu devrait devenir ton Dieu.
I beloved, it's during that season that my God will become God.
Les expériences que j'ai avec Dieu, mon effort ici ni kukuambia na weye, huyu Mungu mwenye nimeona, hii témoignage yenye niko nayo, huyu Mungu muamini, sababu hasemake uongo, haachiliake walio wake, akikuahidi atatenda.
What I have with my God, my efforts is to tell you, the God I've seen, my testimony I have, this God I because he never lies. He don't leave his people. When he promised, he realized.
Huyu Mungu anaponyaka, huyu Mungu anabadilishaka maisha, huyu Mungu anatoshaka muumaskini, anatajirisha, huyu Mungu anajengaka.
He heals. He transforms lives. He can elevate someone. He can make rich this God. He can build.
C'est pendant cette période.
It's during this season.
Un jour, kama vile Musa, utakutananaka na Farao.
One day, as Moses, you'll meet with Pharaoh.
Utakutananaka na Farao.
You'll meet with Pharaoh.
Un jour, kama vile Daudi, utakutananaka na Goliath.
One day, as David, you'll meet with Goliath.
Mais question, est-ce que utakuwaka tayari?
But the question, will you be ready?
Est-ce que utakuwaka tayari?
Will you be ready?
Wamama tusikuwe distrait.
Women, don't be distracted.
Wababa tusikuwe distrait.
Don't be distracted. Men,
Chômage inakuwaka. Muulize bapapa benye bamefanya masiku za mingi mchômage.
being jobless. Ask some people who are jobless.
Bien aimé, pendant que ça coule encore, c'est pendant ces moments-là que tu te prépares à d'autres éventualités.
When it's still going on, it's during that season you have to prepare. You have to prepare during that season.
Mama, usianze tafuta Mungu siku yenye divorce inagonga kumulango yako.
Woman, don't look God when you are going to divorce.
Prépare-toi.
Prepare yourself.
Prépare-toi.
Prepare yourself.
Parce que ça peut arriver.
Because it may happen.
Ça peut arriver.
It may happen.
Ne prends rien pour rien.
Don't take
Usiwaze ke maisha it's an eternal gift.
things for granted.
Kuko siku Goliath atakusimamiaka mbele.
One day Goliath will stand in front of you.
Est-ce que utakuwa tayari? Je t'en prie, Mkristo wa RBC, jifunze kumjua Mungu.
I request you, my beloved, learn how to know God.
Pitisha muda na Mungu.
Spend time with God.
Passe du temps avec lui.
Spend your time with God.
Dans la prière, dans la méditation, dans la lecture de la parole.
In prayer, in meditation, in reading the Bible.
Ili igeuke kuwa tabia Yako ya kila siku.
It has to become your daily behavior.
Nitarudilia kidogo wakati nitawapatia devoir yetu kama Mission Baptist Church ya nini inatubidi tuijue.
I'll go back on our duty, what you have to know.
Nitarudilia hii point kwa ufupi na niko namaliza.
I'll just be brief, I'll talk about it.
Mwi période ya préparation, kitu kia pili kenye unadécouvrir
During this period of preparation, the second thing you have to know
ni kujijua wewe mwenyewe.
is to know yourself.
Vile watu wengi hawajijui,
Many people don't know themselves.
watu wengi hawajijui, watu wengi hawajui walikiaka fanya nini kwa hii dunia.
Some people don't know themselves. And some people don't know why they are in this world.
Bien aimé, c'est pendant la période de préparation que tu sais qui tu es.
During the preparation, you can know who you are during the preparation season.
Watu wengi, ukageukia jirani yako ukamuuliza tu wewe ni nani, utaona macheko za bizarre za kuesquiver question parce que wengi hawajijui.
If you ask your neighbor, who are you? Most of people will laugh because they don't know who they are.
Na kama haujijue, utajuaje mission yako kwa hii dunia?
If you don't know yourself, how do you know your mission in this world?
Utajuaka namna gani kenye ulikiaka fanya kwa hii dunia na wewe mwenyewe haujue, ungali na madoutes ku identité yako.
How do you know your mission? When you still have doubts about yourself.
Wakati Mungu anakutana na Musa,
When God meets with Moses,
Musa anaambia Mungu, je ne suis pas un homme qui ait la parole facile.
Moses tell God, I'm not someone who has an easy word.
Il connaissait déjà que oui, j'ai étudié, oui, je suis un, mais kusema sijui.
He knew himself. He knew I have studied, but the problem, I don't know how to speak.
Ça veut dire que le fait que ninajua gizi sijue sema, ça peut constituer une limite mu mission yenye unataka nipatia.
Means, when you know, I know I don't know how to speak, so it can be a limit in the mission.
Lorsque tu décides de connaître qui tu es, nilifundisha hapa vijana, niliwaletea théorie ya analyse SWOT.
When you decide to know yourself, I told the youth, I brought them a theory about analysis.
Ile ni magromo, mais wale wajene wanaijua.
They're just the youth know them.
Niliwaletea théorie ya kufanya analyse complète ya kujua
I brought them a theory of analysis about knowing
maforce zangu, mapoint fort zangu ni za wapi, mapoint faible zangu ni za wapi, maopportunité zangu ni za wapi, na mamenaces zangu ni za wapi.
my strength, my weak points, which are opportunities, and my threats.
Bien aimé, hii ni exercice yenye kila mwanadamu alipasha kuwa anafanya.
This exercise everyone has to do it.
Unafanya tableau, unaandika vyenye ninaweza weza mu maisha njo hivi, vyenye ninaweza shindwa mu maisha hiki wakakileta mbele yangu sitakiweza, navyo il faut unavijua.
You make it drawing. What can I manage in life? This. What I can it.
Kisha unaanza angalia kui akili yenye Mungu alinipatiaka, kui nguvu yenye Mungu alinipatiaka, nini njo yenye mimi naweza fanya mwa hii dunia?
And start to see, watching. In the brain I have, and with the strength I have, what can I do in this world?
Kazi gani mimi naweza fanya mwa hii dunia?
Which work can I do in this world?
Maopportunité gani zenye naweza kubaliana nazo mwa hii dunia?
Which opportunities can I take this world?
Na ngizi unajijua, mama, unajua buyana yako, unajua hii buyana yako inaweza kuwa opportunité na inaweza kuwa menace.
And as you know yourself, you know your beauty, your beauty. It can be an opportunity and a threat.
Ndakuwa najicomporter aye face ya maattaques na mamenaces za wanaume wenyewe watakuwa nanizunguruka.
How can I behave myself when men are surrounding me?
Papa, unajua roho yako ngizi inapupaka mbele ya pesa, ndakuwa najicomporter aye saa yenye ninaona pesa.
Men, you know, you are not stable in front of money. How will I be behaving when I see money?
Il faut unajijua bien pour que usiende tumbukia.
You have to know yourself.
Bien aimé, kama haujijui, kama haujifunze ngizi huko na udévelopper madiscipline zenye zinaambatana na personnalité yako, batakubebeshaka mzigo ya 1 million de dollars ya watu, unakwepa, unakwepa nazo juu ya nini?
If you don't know yourself, if you don't develop discipline according to your personality, they'll give you a luggage of 1 million US dollar. You keep it and you escape because you don't know yourself.
Haujijue. Bajeunes bamingi banakwepaka hapa Mkampala tu, balimpatia 1000 dollars aende uziana vitu, anazimisha téléphone mwaka mzima, mtampataka.
Most of you, they escape in Kampala. They gave him just $1,000. He shut it down all the year his phone.
Découvre qui tu es.
Discover yourself.
Découvre qui tu es. Tu dois te connaître toi-même.
Discover yourself. Have to know yourself.
Nilikuwa nasoma recherche moja hapa jana jana hapa
I'm making some researches yesterday.
juu ya walikuwa wanafanya étude juu ya Instagram.
They're doing some studies about Instagram.
Kuna walikuwa wanaonyesha jinsi watu wanafanyaka selection, anaangalia mafoto zake kisha anachagua zenye zinaweza enda kwa Instagram na zenye zinaweza enda kwa application zingine.
Showing people how they select their pictures, and he selects what can go to Instagram and what can go to other applications.
Il y a des photos zenye pour que iende kwa Instagram kuko ma critères.
Which have to go to Instagram, there are some criteria.
Il faut filtre.
You have to filter it.
Il faut ma effect.
You need some effects.
Il faut ionekane mzuri.
It has to look nice.
So guys, The internet, wakati unaenda kwa internet, ukienda kwa Instagram, nani mwanaonyesha mafoto za
Wakati uko kwa internet, when you go to Instagram, who can show just
ma random photos zenye haziko edited?
pictures, bad pictures, not nice, but it's just nice pictures.
Mnakutanaka tu vya mzuri mzuri. Alors hii étude wakati niko naisoma, wanasema wa jeune fille wengi sana
So when I'm reading this study, saying most of young ladies,
wamedévelopper yenye wanaita crise ya personnalité.
they have developed a personality crisis.
Na hii crise ya personnalité muko amo mabitu sa vile manque ya confiance en soi.
And this personality crisis is like a loss of self-confidence.
Sana jiangalia, anaona haiko wa bien.
When she looks at herself, she feels like she's not look nice.
Alors pour que akuwe wa bien, il faut aongeze filtre,
For her to look nice, she has to put a filter.
il faut aongeze maeffets.
She has to put some effects.
Sa kisha sa inamwambia, ah, pale sasa njoo umekuwa bien.
So when it shows her, you look nice.
Bien aimé, bien aimé, tuko mdunia gani?
My beloved, where
Est-ce que utajidéfinir selon Snapchat na Instagram?
we self according to Snapchat and Instagram,
Kisha saa yenye mwenye alikuonaka kwa Instagram na ku Snapchat, sasa kia kuona live sasa,
when someone saw you on Instagram and Snapchat, when they see you live,
ona haya ngapi hautapata.
so
Hey! Tujifunze kujijua na kujiapprécier ngizi Mungu ametuumba.
let's learn to know ourselves and to appreciate ourselves the way God has created us.
Kama unajua kujiapprécier, utajua valeur yako mbele ya Mungu, utajua gizi ya kusifu Mungu.
To appreciate ourselves. You will know your value in the eyesight of God. You know how.
Unasema Mungu asante juu ulinipatiaka pua ya kabambi,
You say, God, thank you for my big nose.
inanipermettraka ni respire bien, sina problème ya respiration.
It's helped me to, it's make me to breathe well. Don't have problems of breathing.
Wewe uko unajiona, unakuwa unaona watu juu tu walikwambia uko na pua ya kabambi.
You're seeing your nose and you're hiding.
Wewe haujui hizi ni pua ya kabambi ni sujet ya adoration.
Because they told you have a big nose. You know that having a big nose
C'est un sujet d'adoration ya kuambia Mungu merci.
of worshiping. You have to tell God, thank you.
Na hii saison ya kujidécouvrir mwenyewe.
And this season of discovering some ourselves, I remember Joseph.
Je me rappelle Joseph, wazazi wenye wako humu, mwache nibakokote masikio kidogo.
Parents, let me tell you, it's just with love.
Mimi kuwakokota masikio ya upendo, si vile? Vous vous rappelez Joseph?
Joseph, remember Joseph?
Joseph anaanza pata marêves na angali mtoto.
He could have dreams.
Anaanza vitu vyenye Mungu amepanga mu maisha yake na angali mtoto.
What God has planned for him when he was still young.
Bien-aimé, kuko wazazi, Biblia inatuambia ya kwamba Yakobo alikuwa anachunga hii maneno yake muroho yake.
There are some parents, the Bible says, Joseph keeping these things in his heart.
Baba alikuwa anauliza, ah, okay.
The father was asking,
Kisha Biblia inasema alikuwa anaichunga muroho yake.
Bible says he was keeping them in his heart.
Ni kusema alikuwa na réaction ya mzuri par rapport na rêves za watoto.
He had a good reaction about children's dreams.
Wazazi wengi leo ni wacriminels wa marêves za watoto, wako na ziassassiner.
Most of parents today,
Mtoto angali wa kidogo, iko na kudémontrer mabitu, anakwambia nililota hivi, anakwambia mimi napendaka nikuwe hivi.
he tells you, I dreamed this. I wish to be this.
Weye muzazi unakuwa wa kwanza kuzidécourager na kuzizimisha, bali uziombee, uzipatie nafasi muroho yako na kujiuliza, Mungu nataka sema nini ndani ya maisha ya huyu mtoto?
You as a parent, you are the first to discourage and to discourage it. Instead of praying for it, to give it a place in your heart, to ask yourself, God, what do you want to say? This one's person,
Unazikanyaga na wewe unaona unaweza kuwa vile angalia kichwa yake.
you disturb it and you tell him, look at his head.
Wewe jua hauna pesa leo, mtoto iko nakwambia anapenda akuwe pilote, angali na sisa.
Because you don't have money today. But your child will say that I want to be a pilot.
Wewe unaona tuko na makuta za kupeleka kwa masomo, achana na ile mavitu ya
So you think you have money to take you a pilot?
unaanza kutuer rêve za mtoto.
Go away. You start killing a dream.
Sasa unajua kama Mungu angelifungulaka hata njia mbele, unapata na pesa za kuenda za kumpeleka kwa masomo bila hata wewe kupata zile pesa.
Do you know that ahead God could open doors?
Mbona sie wengine tulisomaka ma université bila pesa za wazazi yetu?
Even not you. For us, we could without money for our parents.
Mungu anaweza peleka, Mungu ndio anajua kwenye atamupelekaka na ngizi ataaccompliraka ile rêve.
God is a God who knows how he will do, how to accomplish.
Ile haiko problème yako, we uitie mumoyo wako, uiombee na umwencourager, ukomalishe foi yake kwa kumwambia si c'est la volonté de Dieu, elle s'accomplira.
Not your problem. For you keep it in your heart, pray for it, encourage him. It's the will of God. It will be accomplished surely.
Elle s'accomplira sûrement. Tuwe wa kwanza kuencourager rêves za watoto wetu.
Let's encourage our children's dreams.
Kama tu ni mapenzi ya Mungu, itatimilika,
It will happen.
itatimilika.
It will happen.
Bien-aimé, kitu cha tatu ambayo tunahitaji kufanya mwii periode ya preparation ni kudécouvrir don,
The third thing we need to do in this is to discover the talent,
kudécouvrir ma compétence zenye Mungu ameweka ndani yetu.
skills God has put in you.
Mungu anauliza Musa, qu'y a-t-il dans ta main?
God is asking Moses,
Una nini?
what do you have in your hands? What do you have in your hands?
Anasema nina fimbo.
He said, have a stick.
Na kisha anamwambia tena, prends dans ta main cette verge avec laquelle tu feras des signes.
He said again, so take this, that will make sign.
Chukua ile fimbo njo yenyewe utafanya nayo kazi.
With that stick, it will use to perform miracles.
Anauliza
And he's asking,
nabii, anauliza huyu mama, una nini nyumbani mwako?
Prophet is asking, what do you have in your house?
Anamwambia niko tu na mafuta.
She said, I only have.
Kisha anamwambia wende ona wajirani wakupatie vyombo.
And he told him, go to your neighbor and give you that oil.
Ile mafuta yenye uko nayo njo investissement.
Know how to invest.
Ile akili yenye uko nayo njo investissement.
That's brain you have. The investment, the strength you have, the investment.
Ile nguvu yenye uko nayo njo investissement. Dada na kaka, ile ubuyana yenye uko nayo njo investissement de base.
Beloved, your investment. Yeah.
Chunga mwili yako bien, njo investissement.
Keep your body well. That's your investment.
Chunga santé yako bien, njo investissement.
Keep your health. That's investment.
Esther hakukuwaka sélectionné juu ya calcul mental na géographie yenye alikuwa kanajua.
Esther, she could not be selected because of mathematics and geography. She knew. No.
Esther alikuwa choisi juu ya buyana
Esther, she was chosen because of her beauty
na kujua kuappliquer kama mafuta bien.
and to know how to apply lotion.
Badada, maquillez-vous, un peu de parfum, et un peu de parfum ka bien, vala bien, vala bien.
Ladies, put some makeup, some perfumes, some perfumes. Be smart. Be smart.
Sasa unatoka unaenda mutauni, usiende mutauni na bimapapa, on dirait mtu mwanatoka sijue mshamba ya nyuma ya nyumba.
Don't go with slippers in town as if someone is coming from the forest.
Vala bien, sent bon.
Smell well, be smart.
Tu peux rencontrer ta destinée mwile ville.
You may meet your fate in town. You never know.
Jifunze kujua Mungu ameweka nini ndani yako.
Learn how to know what.
Zawadi gani Mungu ameweka. Mimi nilijuaka zamani sana.
What? For me, I knew before.
Zamani sana nilijuaka kitu kimoya.
Before, I knew one thing.
Wakati nilikuwa mwanafunzi, nikadécouvrir ya kwamba kila wakati nina ikalaka na bacollègues niko na baexpliquer, banasikiaka mbio mbio.
When I was still a student, I discovered that every time when I speak with colleagues, when I explain them, they understand fast.
Na wengine wanakuwa wanasema, sasa unatuexpliquer tunasikiaka bien kushinda gizi mwalimu alisema.
When you explain to us, we understand well more than the professor.
Nikajua gizi niko mwalimu.
And I understood I'm a professor.
Sasa mimi sikupendaka nikuwe mwalimu wa chaki mu école primaire.
I like just to become a teacher of chalk, like in the primary schools.
Leo par la grâce de Dieu, ninasimamaka mu auditoire za baprofesseur, ma auditoire za mauniversité za Afrika na za Ulaya.
Today, by the grace of God, I can sit in the auditorium of professors in universities of Africa, even in Europe.
Juu ya nini?
Why?
Nilijuaka zamani, nilijuaka zamani, nikaanza kitumika.
Because I knew it before. I knew it before. And I tried to work on it.
Wakati unajua nini Mungu aliweka ndani yako, anza kitumika hapo mbele, uangalie niko na force gani, nini njoo niko nayo mumukono, anza kuitunza mzuri.
When you know what God has put in you, start working on it before. Which strength I have? What do I have in my hands? Start working on it.
Mnajua ile sling, sijue mo yake mu français kama njo nini. Ile sling yenye Daudi alikuwaka nazungurusha hivi na yenye alitupiaka Goliati.
Sling. In Jeremiah.
Nyinyi mnawaza pale njo kwenye alianziaka ile art.
Do you think he started just from there?
Alianzaka jientraîner zamani.
He started since long.
Je m'imagine parfois wazazi yake walikuwa wanakosa huyu mtoto objectif yake inakuwa nini?
Imagine maybe his parents could ask themselves, what is the gun of this one?
Mais kumbe Mungu alikuwa amemuonesha ke hiki kitu kinaweza kufungulia milango.
But God was teaching him and to tell him that it may open his doors.
Ile anglais yenye unajua inaweza kufungulia milango.
That English you know can open your doors.
Jifunze hayo bien.
Just learn it well.
Kuku watu hapa akiandika anaandika bien sana.
Some people, when he writes, he can write well.
Eske unajua gizi Google
Work on it.
Amazon, Google, Microsoft.
Microsoft inaangajaka bacalligraphe.
It can engage some people who write.
Sasa yenye uko naandika document mu Microsoft Word, unawaza sasa unakuwa na changer, mimi napenda ikuwe italique, mimi napenda ikuwe hivi.
You're writing in Microsoft. And want to be italic.
Unawaza vinatoka wapi?
Do you know
Bacalligraphe ndio banaendaka fundisha ordinateur ngisi ya kucopier ile ma écriture.
some calligraph? They teach them how you have a good writing, handwriting.
Kama uko na écriture ya bien, Uko na écriture ya bien, inaishia tu shetani anakushawishi, unafika mu 5e na 4e secondaire, we rêve yako ni kuolewa tu.
You have a good handwriting. The Satan is just tempting you. You reach senior five,
Mimi uko na écriture ya bien.
reach senior five, and your dream is just to be married. When you have a good right handwriting.
Basi nisiseme vya mingi sana.
I don't want to talk a lot.
Usijitupe muvitu
Don't just yourself things without knowing
bila kujua nini Mungu ameweka ndani mwako.
what God has put in you.
Na kile kenye Mungu ameweka ndani mwako kidevelope bien.
What God has put in you, just work on it.
Hakuna mtu kui dunia, hakuna, haexiste.
No one in this world, no one, no one.
Hata akwe kilema, hata akwe hana mikono na miguu, hakuna mtu kui dunia mwenye hana zawadi ya Mungu yenye inaweza bariki maisha yake.
Even if it's just a lame, even if he doesn't have hand and legs, no one in this world doesn't have a gift of God that can bless his life.
Mkila mwanadamu Mungu aliwekaka ndani asset yenye inaweza kubariki maisha yake na kumpatia mali na kumpatia stability.
In every human being, there is an asset that can bless his life and to give him wealth, stability.
Kila mtu ni devoir yako kudécouvrir.
Everyone. Then it's your duty to discover it.
Kuko watu wengine wenye ni mkono ya mkono tu Mungu alimpatiaka mkono, akijenga unaonaka kibambazi kinanyoka.
There's some people, the hand, have a hand. If he builds, the wall is very straight.
Kuko wadada iko na mkono, akisuka kila mtu ana nani malifanya hii kazi.
Some people, some ladies, when she makes some design, people appreciate.
Jifunze Mungu alikupatia nini.
Learn what God gave you.
Kuko wengine ni lugha.
Some people, it's just the language.
Lugha. Kama uko na excellence mu langage yenye wanaitaka eloquence,
If you are excellent in some languages, you have eloquence.
usiwaze tu ke mission yako ni kukuwa animateur wa mariage. Unaweza kuwa vingine vya mingi.
Don't think just your mission is just to be an MC in weddings.
Unaweza kuwa vingine vya mingi.
You can do a lot.
Hii sauti yako unaweza iuzisha kwa internet.
Your voice, you can sell your voice on internet.
Kuna kwa business leo wanaita voice over.
There are a business. There's a voice over, a business called voice over. Yeah.
Hamusikiake mafilme yenye baliifanya mu anglais, mais
Some movies, they made it in French, you listen to English.
unaisikia mu Kiswahili, unaisikia mu français, kunakuwa bale watu wenye wanaitaka ba voice over artist.
There are some voice over artists.
Wewe uko na sauti ya bien, haujui ngizi banaangajaka watu kufanya ma podcast juu tu ya sauti yako ya bien.
You have a nice voice. You don't know people are engaged just for podcast because of your nice voice.
Wewe Mungu alikupatia sauti ya bien, unasemaka watu wanageuka nani?
God gave you a nice voice. You can speak and people just turn around.
Mais
But nothing.
hakuna hata vision mwa maisha yako.
No vision.
Sauti za bien haiko za kukia imba tu. Unaweza kuwa na sauti ya bien na haujue imba, mais unajua sema.
Nice voice is not just for singing. You can just have it while talking or speaking.
Bwana anakuuliza uko na nini?
God is asking you, what do you have?
Uko na nini?
What do you have?
Kila kitu kenye uko nakyo kinaweza jideveloper na
Everything you have, it can develop and create something.
kucreate kitu kenye kitabariki maisha yako.
It can create something that will bless your life.
Pendant la saison de préparation, bien-aimés, nous devons découvrir notre mission.
During the season of preparation, we must discover our mission.
Kuko kia kwanza nimesema kudécouvrir talent, don yenye uko nayo, lakini pia découvrir mission yako.
The first thing, to discover your talent, also discover your mission.
Hii ni question ya kwa nini niko hapa.
Why am I here?
Papa, mama, ulikiaka fanya nini kwa hii dunia?
Man, woman, why are you in this world?
Ulikiaka fanya nini kwa hii dunia?
Why are you here?
Eske ulikiaka pumua tu kuhewa ya wengine na nishie kule?
Did you come just to breathe on other people's air and just...
Eske uko mubale wenyewe wanasemaka tulikiaka sindikiza wengine?
Are you among those people who say we escorted others?
Jua ulikiaka fanya nini kwa hii dunia?
No, watch your mission.
Kama ile kitu haukijui, utapoteza wakati.
If you don't know that thing, you will waste time.
Niliwafundisha mercredi juu ya jeudi hapa juu ya kupoteza wakati.
I told you on Wednesday, on Thursday, about wasting time.
Niliwaambia c'est très important. Fais attention usipoteze wakati.
Be careful, don't waste your time.
Découvre ta mission.
Discover your mission.
David a découvert sa mission.
David discovered his mission.
Il a vraiment découvert sa mission.
He discovered his mission.
Na ni mwa hii periode njo David alijifunzaka kuadorer Mungu.
It is during this period it's when David learned how to worship God.
Bien-aimé, Daudi mubaandishi ba Zaburi, Daudi aliandika Zaburi Nyingi sana. Na hizi zaburi za Daudi ni nyimbo za sifa, nyimbo za kumwabudu Mungu.
In the list of writers, David wrote many worships, and he
Il a découvert ça là-bas, dans le désert, na angali nachunga kondoo za baba yake.
discovered it in the desert when he was keeping the sheep.
David a découvert qu'il pouvait se battre na angali mjangwa, angali nachunga kondoo za baba yake.
He discovered that he could fight when he was still in the desert.
Daudi alidécouvrir que anaweza ongoza wakati alikuwa angali nachunga kondoo za baba yake.
He discovered he could lead while in the desert.
Wewe ulikiaka nini kwa dunia?
What did you come to do in this world?
Joseph a découvert sa mission.
Joseph discovered his mission.
Wakati unasoma Genèse 37 verset 3 à 11, unaona pale mission ya Joseph iko clair.
Genesis, you can see the mission of Joseph.
Jérémie a découvert sa mission angali mtoto, angali jeune, il savait qu'aliitwa kukuwa prophète wa Mungu.
Jeremiah discovered his mission when he was still young. He knew that he was called to be a prophet of God.
Un autre élément rapidement, mbele tumalize.
Another point before finishing, my beloved,
Bien-aimé, c'est pendant la saison de préparation njo unapashwa développer ma compétence zako.
during the season of preparation, you can develop your skills.
Wakati umedécouvrir don zenye Mungu amekupatia, wakati umedécouvrir zawadi yenye Mungu ameweka ndani mwako, komalisha hayo.
When you discover the talent God gave you, when you discover the gift God gave you, now work on it.
Usidécouvrir tu que bon, ninajua andika, ninajua sema.
Don't discover just, I don't know how to speak, I don't know how to write.
Mais haujue gizi kuna kuwaka masomo yenyewe wanaitaka l'art de parler en public par exemple.
You know that there's a study, school, like learning how to speak in public.
Kuna kuwaka aussi art.
There is an art.
Année passée nilijifunza mu maformation zenye nilifanya
Last year, among my skills I did, there was a skill,
formation ya kuandika, kuaméliorer kuandika.
a training of how to improve my handwriting.
Ukasoma hiki kitabu na unakamata kenye nilipublier mu 2014 na mu 2018, tofauti ni kubwa sana.
If you read this book and you take the one I published in 2014, there is a big difference.
Juu ya nini?
Why?
Juu unajifunza kuongeza kukenye Mungu alikupatia, unakiboresha.
Because you're trying to improve it, what God has given you.
Mungu anakupatiaka, lakini wa kuboresha ni nani? Ni wewe.
God gives you it, but it's you to work on it, to improve it.
Uko na kitu lakini boresha, boresha, ifanye tena better, ifanye tena kiwe kizuri.
You have something, make it better, make it better, make it better. Amen.
Oh, niko na sentir niko saa, niko nini za kuwa mtu wa maombi sana.
I'm feeling like you can be a prayerful person.
Uko na sentir tu, sijifunze ngizi wanaombaka.
You just feel it. Learn how to pray.
Exerce-toi à la prière.
Just practice it.
Oh, ninajua imba.
To sing.
Unajua imba, ndio uko na sauti ya bien.
You know to sing, you have a nice voice.
Bila practice tutakutia hapo unapata haya. Na uko na sauti ya bien.
You can have a nice voice, but we put you here and you get ashamed.
Ongeza, boresha, boresha.
Work on it. Make it better.
Ma compétence intellectuelle zako.
Intellectual skills.
Nani mwandishi wa Proverbe anatuambia acquiert la connaissance, acquiert la vérité et ne la perds pas.
The writer of Proverbs. Just get knowledge, get truth.
Hey. Jifunze, ongeza macompétence na vya masomo, ongeza na vya kikazi, ongeza.
Learn. Learn. Schools, even work.
Kama uko comptable, jifunze maprogramme za mpya, masystème za mpya, jifunze ma intelligence artificielle zinaweza kupermettre ukuwe meilleur comptable.
There is, if you are accountant, learn, learn. Learn how AI works.
Si intelligence artificielle ndio kwa la mode leo.
How to learn with AI.
Jifunze.
Learn.
Hey.
Learn.
Jifunze.
Learn.
Parce que, pourquoi j'insiste?
Because, why am I focusing here?
Parce que la saison des tests va arriver.
Because the season of test will come.
Saison ya majaribu itafika.
The temptation will come.
Kama ungelikuwa mti, il faut ujue que kuko siku mpepeo itafikaka.
If you are just a tree, know that the wind will come.
Mpeo yenyewe inatafuta kukurusha itafikaka.
The wind will come and you want just to remove you.
Kama racines zako hazikuingia vizuri,
If you don't have a good foundation inside, will go out, will go away, will go away.
utapeperushwa. Utapeperushwa. Pas seulement la saison des tests,
Not only the temptation season,
mais il y aura aussi la saison de ta manifestation.
the time of manifestation will happen.
Papa, mama mwenye uko hapa, s'il te plaît, pardon, basi kunome ministre, chef de quartier, na hauko capable kusoma hata discours.
Men and women who are here, please, please, don't let they call you a minister, they will nominate you a chief, chairman. You are not able to read a speech.
So unakumbuka ule mama wa Kindu kama balimfanyaka ministre wa genre,
You remember that lady in Kindu, she became a minister of gender.
discours tu ya investiture ikavuma ku réseaux sociaux.
Just to For her to confirm her nomination.
Hatusemi asi hana akili, mais aliangukia mukitu na hayajitayarisha.
Yes. We are not saying that she's not smart. She just found something when she was not ready. Yeah.
Banakuangushia mukitu kenye,
They just put you in something
parce que Dieu ne ment pas.
because God never lies.
Mungu anaweza kuwa amekupromettre vitu vikubwa, na ile wakati yenye Mungu alisema vifike,
He can promise you great things, and when the time comes to happen,
itafika. Question, est-ce que uko tayari?
the question is, will you be ready?
Tuko naongea hapa maneno ya imani.
We're talking about the things of faith.
Nous croyons, nous croyons, nous voulons prendre des risques avec Dieu.
We believe, we believe. We want to risk with God.
Mais ça, Mungu atakupatia ile 1 million yenye uko naombea.
When God will give you that 1 million you are praying for,
Est-ce que unajua gestion financière?
do you know the financial management?
Unajua gérer pesa?
Do you know how to manage money?
Zitakufika hapo zinakupandisha bazimu.
You'll get it and you become full.
Weye tu teste tu kidogo, Mungu anakuonjesha tu $500.
Just a small test. Just God just gives you just only $500 US.
Kisha semaine moya unakuwa haujui hata na kwenye zingine zilienda.
Just after 1 week, you don't know where is the balance.
Mais kenye unakumbuka tu, unakumbuka hey, nilienda Acacia Mall, nikaenda Arena Mall, nikaenda Eco Supermarket.
What you know, you remember, I went to Acacia Mall, I went to Arena Mall, I went to Eco Super.
Kisha basi hizi pesa zinaweza kuwa zilienda wapi?
And after, the balance, where is the balance?
Prépare-toi bien.
Prepare yourself well.
Uko naomba miujiza.
You are praying for miracles.
Dada, uko naomba mariage.
Lady, you are praying for marriage.
Uko naomba Mungu, niliona ma mariage mu ma saison, ma sujet de prière.
I saw the request and prayer, marriage.
Tu es prête? Ndio unaweza kuwa umekomala.
You may be grow up.
Unaweza kuwa umeeneza miaka ya kuolewa.
Maybe the years are reached.
Mais est-ce que tu es prête?
Are you ready?
Oh, Mungu nipatie bwana wa hivi na hivi na hivi.
God, give me a such husband.
Est-ce que toi tu es cette femme qui mérite ce genre d'homme que toi tu es en train de demander?
Are you ready? Are that woman who deserves that such man?
Est-ce qu'on a mérité ule bwana mwenye uko naomba?
You deserve that husband.
Au utakuwa ule bibi mwenye anafika mnyumba, mimi ndaenda yangu kwetu. Wende kwenu.
I will be that woman who says, I'll go back to my home.
Tafuta. Ndugu, uko unatafuta kazi.
You are looking for a job.
Est-ce que uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Est-ce que ile kazi itafika?
That job will come.
Mesa inafika.
When it comes,
Est-ce que usha komala ku niveau yenye umekuwa tayari kutumika ile kazi?
are you mature enough to work or to do that job?
Vyenye vinatuonesha hizi watu habiko tayari.
Things that show us people are not ready.
Watu hawajitayarisha suffisamment.
People are not prepared enough.
Unaonaka anafikaka kila siku na retard ku kazi.
Every day he's late at work.
Ma justification hivi.
Every day he can justify.
Ma absence kila siku.
He's always absent.
Unamlombaka rapport leo, anaikutumia après 2 semaines na ma justification za mingi.
You can ask for him a report. He sends you the report after 2 weeks with many justifications.
Unaona hayajua vyenye iko ndani.
You see that this person is not yet ready.
Tuache ma excuse.
Let's stop excuses.
Maisha ya kujijustifie kila wakati, hauna hata resultat moya, ma justification kila wakati.
Every day you justify yourself, no results.
Ile inaonyesha ke hatuko tayari.
It means you are not yet ready.
Inaonyesha ke hatuko tayari.
Show that you are not ready.
Na wakati saison yako ya manifestation inafika,
And when your season of manifestation happens,
hii ni saison ya matunda.
the season of fruits,
Hii ni saison yenye uko exposé.
the season when you are exposed.
Bien aimé, wenye wanapenda utumishi,
For those who love to be servants,
usikubali kufika kwa hii madhabahu na hauyakuwa tayari, s'il te plaît.
don't accept to come here on this chair when you're not yet ready, please.
Utadanganya watu wa Mungu. Utadanganya watu wa Mungu.
Will lie, you just do comedy and they will not be divine things.
Utakia fanya komedi hapa mena hamuna vya Mungu. Parce que kuko vitu vyenye unaweza waza ni vya facile.
Because may think they're just easy.
Ah, mahubiri tu.
Just preaching.
Sinasoma tu Biblia na hubiri.
I read the Bible now. Not like that.
Mahubiri yenye tunaweza kuwa tuko na produire mu hii année 2026 na mu année 2025, peut-être que ni mahubiri yenye Mungu alianzaka tupatia mu 2010, 2020, 2015.
The preaching we are doing this 2026 and 2025. Maybe the vision you got from 2010 or 2015.
Mungu anakutia mu vitu, mimi nakwambia ikala kwanza pale.
God puts in you some things and He tells you, first sit, first learn.
Jifunze kwanza. Unapata na vingine anakwambia ikala, hauyakuwa tayari.
You get other things, He tells you, you are not yet ready. First sit.
Nous sommes pressés.
We are so fast.
Ulilota ndoto, déjà unakuwa prophète ku réseaux sociaux, unavuma, unakuwa prophète.
You dreamed and you become a prophet on social media.
Una déclare kitu publiquement kenye hauko en mesure kusustain on the longer term.
You declare something publicly, you're not yet to sustain.
Unaweza kuwa uko humu, uko mhubiri wa nguvu sana, tukakutia hapo utahubiri bien sana, mais question, can you preach every week consistently?
You may be a great preacher here. We can bring you here and preach well. But the question,
Uko na ubiri kila semaine, kilio inafika unaenda ubiri, huku wanakuita unaenda pana neno ya encouragement, familia fulani wanapata shida, unaenda encourager na kuomba.
can you preach every week in the morning? You go and encourage a certain family then try, we go and pray for them.
Will you manage? Are you ready for that?
Uko tayari kabisa kwa ile?
Chukua muda wa kujitayarisha.
Take the time of preparation.
Haiko siku yenye Joseph alipataka rêve,
It's not the day Joseph got the dream
njo siku yenye alianzaka kazi.
while he started working.
Je m'imagine que Mungu angelianzaka patia Joseph plan yote na kumwambia Joseph, unajua ndio ndakuinua, mais bataanza kutupa mshimo, batakuuzisha kwanza, unakuwa esclave.
Maybe God,
Joseph angele Mungu, achana kwa na vile.
I think maybe God, if he showed the Joseph all the plan, he will stop and say, leave me alone.
Mie uniache kwa vie yangu, niko bien. Niko bien kwa papa. Si kwa babake alikuwa bien.
At his father's house, he was just a favorite.
Alikuwa privilégié. Il y a des choses zenye Mungu akakuonesha kwenye utapita.
If God shows you the way,
Unarisquer kukimbia na safari haianza.
you risk to escape before the journey.
Ndio maana chukua muda ya matayarisho.
That's why take the time of preparation.
Ne néglige pas le temps de la préparation, bien.
Don't neglect the time of preparation.
Si néglige time ya matayarisho.
Don't neglect the time of preparation.
Amen.
Amen.
Bon, tuendeleshe dimanche prochain, si vile.
We'll go on.
Ya kusema vingali vya mingi. Leo nikia na vitabu viwili na vingine kukaratasi, mais basi mimi naviweka dimanche.
We still have a lot to talk. I have two books. I keep for them next Sunday.
Tuendelesha dimanche.
Amen.